Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.
Na mtazamaji wa Big Star TV, karibu kwa ajili ya kuweza kukujuza habari kutoka huko nchini Iraq. Mimi ni Castus Busolo. Zaidi ya watu 60 wamefariki mara baada ya moto kuzuka katika wodi ya wagonjwa wa korona katika hospitali nchini Iraq. Moto katika hospitali ya Al Hussein kusini mwa mji wa Nasiria ulidhibitiwa mwishoni mwa Jumatatu. Sababu ya moto haijulikani wazi, lakini ripoti za mwanzo zinaonyesha kuwa ulianza mara baada ya tenki la oksijeni kuripuka. Waziri Mkuu wa Iraq Mustafa Ali Kadhim aliamuru kukamatwa kwa mkuu wa hospitali. Jamaa za wagonjwa wamekuwa wakiandamana nje ya jengo hilo. Shirika la habari la Reuters liliripoti mapambano kati ya jamaa za waliofariki na polisi huku magari mawili ya polisi yakiteketezwa. Wodi hiyo mpya ilikuwa na nafasi ya vitanda 70 na ilijengwa miezi 3 tu iliyopita, maafisa wa matibabu waliliambia shirika la habari la Associated Press. Afisa wa afya wa mkoa alisema kuwa watu wasiopungua 63 walikuwa ndani wakati moto ulipoanza kuwaka. "Nilisikia mlipuko mkubwa ndani ya wodi za korona na kisha moto ulikuwa umelipuka haraka sana," mlinzi wa hospitali aliliambia shirika la habari la Reuters. Spika wa bunge la Iraq Mohamed Ali Halbousi alituma ujumbe katika Twitter akisema kwamba moto huo ni thibitisho dhahiri la kushindwa kulinda maisha ya wana Iraq na ni wakati wa kukomesha janga hili. Mnamo April, tanki la oksijeni lililipuka na kusababisha vifo vya watu wasiopungua 82 katika hospitali ya mji mkuu wa Baghdad. Waziri wa Afya Hassani Ali Tamimi alijiuzuru mara baada ya moto huo. Janga la korona limeathiri sana huduma za afya nchini Iraq zinazokabiliwa na miaka mingi ya vita, kupuuzwa na ufisadi. Iraq imesajili maambukizi milioni 1.4 na kuripoti zaidi ya vifo 17,000 kutokana na korona, kulingana na data za chuo kikuu cha Johns Hopkins. Nchi hiyo imetoa angalau dozi moja ya chanjo dhidi ya COVID kwa zaidi ya watu milioni 1 kati ya watu milioni 40, shirika la afya ulimwenguni liliripoti. Mimi ni Castus Busolo kutoka Big Star TV. Kwa maoni na ushauri unaweza ukatembelea ukurasa wetu wa Instagram kwa kuandika Big Star TV, lakini pia usisahau kusubscribe channel hii, lakini pia kucomment, kushare na kulike.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.